Karibu.
Asante. Mimi naitwa Alhaji Majogoro, ni mjumbe wa bodi ya klabu ya Pamba. Kitu cha kwanza tuwashukuru Clouds FM kwa sababu wamefanya kitu kikubwa sana kuweza kuleta mjadala kama huu hapa katika jiji letu la Mwanza. Mijadala kama hii ni muhimu sana kwa sababu inatufungua akili, inatusaidia kujua kwamba mpira sio dakika 90 za uwanjani, kwamba mpira unaweza ukawa ni fursa na ni kazi yetu sasa kuhakikisha kwamba tunatoa fursa ndani ya mpira ama tunavuna fursa zilizopo ndani ya mpira. Kwa hiyo ni mjadala mzuri, unatufungua macho, unatuonyesha ni kwa namna gani mpira unaweza kutengeneza uchumi, ni kwa namna gani mpira unaweza kutengeneza utamaduni wa sehemu fulani, na ni kwa namna gani watu wanaweza kutengeneza pesa kupitia mpira.
Ulikuwa miongoni mwa wachokoza mada au wachangiaji wakubwa kwenye panel. Umeongea vitu vingi sana vizuri. Kitu ambacho sisi tumeondoka nacho ni kwa namna ambavyo umeijua Pamba toka ambapo haijachukuliwa na halmashauri, toka ambapo ikishikiliwa na watu ambao walikuwa wanapambania Pamba. Pengine una neno lipi la kumwambia shabiki ambaye anakuwa anazungumza kitu ambacho hana uhakika nacho, lakini wewe ambaye uko kwenye timu toka ambapo iko kule chini, lakini hivi sasa ambapo ipo huku juu, una kipi cha kumwambia shabiki huyu kuhusu Pamba Jiji?
Kikubwa ni kwamba huwezi kumpangia shabiki kitu cha kusema. Yeye anaweza kusema kile ambacho anafikiria ni sahihi kusema, lakini unapoizungumzia Pamba ni lazima uwe na facts za kutosha kuhusiana na Pamba, wapi ilipokuwa, ilikwenda wapi na sasa iko wapi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nitoe changamoto kwa idara ya habari ya klabu ya Pamba, ihakikishe inapeleka elimu kwa washabiki na wapenzi wengi wa Pamba waweze kuijua Pamba. Watu wengi hatuijui Pamba kwa sababu Pamba iliyopata mafanikio ni ile Pamba ambayo ilikuwa katika miaka ya 90 ambao vijana wengi walikuwa bado hawajazaliwa wa sasa. Kwa hiyo ni jukumu la watu wa idara ya habari ya klabu ya Pamba kuhakikisha elimu kuhusiana na klabu ya Pamba inawafikia watu na watu wanaijua, na pale mtu anapopata nafasi ya kuongea kuhusiana na Pamba aongee kitu anachokijua, lakini aongee kwa klabu ambayo ni iko mioyoni mwa watu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi na ni changamoto kwa idara ya habari ya klabu ya Pamba.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Huyo ni Alhaji Majogoro, amezungumza mengi sana mazuri kuhusu klabu ya Pamba Jiji pamoja na football economy kwa ujumla, anawai Masjid. Asante sana. Mimi naitwa Comic Cliff Msima Chochote, niko na Bwana David hapo kuhakikisha kwamba unapata kitu kizuri na mambo yanakuwa yanaendelea. Ciao.